Hata mtu anapohitaji ukimya hawezi kupata. Kiwiliwili kinahitaji utulivu, lakini wapi? Huu ndio wakati wa kubwaga moyo, lakini utaubwagaje katika zongo hili? Mwali. Kumbe dunia unapomtema mtu haumsali. Laiti hawa wangelielewa, wala huwezi kuwasitisha. Wakija kukukalia na kukuandama kwa vijiswali vyao vya kutia mtu homa, utawaambia nini? Tabaki kumunyamunya mdomo, itadhani imeingiliwa na funza. Mishi, Mishi, hebu njoo, hebu fikirini.
Abe.
Ninasema fikirini bwana, badala ya kunitazama tu.
Ni huyu mimi hapa, niambie uliloniita.
Wakati gani huu?
Alasiri.
Nina maana ni saa ngapi?
Mabula.
Nililokuuliza ni kosa ni tubu.
Hilo ndio tu ndilo uliloniita.
Unapokula unabugia ukulacho chote mara moja. Utapaliwa. Unanisikia? Hmm? Unanisikia?
Eh, mtu mzima kama wewe huna haya ya kuniita kuja kunisemea sikioni. Si ungesema huko ulikotoka.
Aliyekuambia ninatoka kwenye masikio ya kusemewa ni nani?
Kwani ni lazima uambiwe kila kitu? Ungeyasema kule kwenye vilabu ulikotoka, ama hamna wa kuwasemea huko?
Liseme basi unalolijua.
Ndiyo desturi yetu. Unadhani sisi mabwege? Mabwege hasa. Aliye na macho haambiwi tazama.
Yakiwepo hayo uombayo, utayasema hivi usemavyo?
La.
Yakiwepo hayo uombayo, utayasema hivi usemavyo?
Kwani ni lazima uambiwe kila jambo? Aliye na macho haambiwi tazama. Haya basi, niambie ulioniitia.
Mimi nimerudi nyumbani kuja kujipumzisha, lakini hakuna atakaye kujua ninahitaji walau tone ya utulivu.
Hatukulijua hilo bosi. Tungekuletea hata na usingizi ukutoe na uamke unapopenda.
Eh? Mishi, usifikirie mimi ni mlevi wa kufanyiwa mzaha sampuli hiyo.
Ala, una hakika na unayosema?
Ni vizuri unavyoipanga kuifanya kazi, lakini ninashangaa kuwa siku hizi sipati tena makaribisho kutoka kwako kama zamani.
Wanaume kweli.
Hata kuambia hawa watoto wapunguze kelele au waende wakacheze huko mbali, Inakuwa ni lazima tufanye kesi kama hivi.
Wanaume mna mambo
Mambo gani tena?
ya kutaka kufanyiwa kila kitu, sijui ndio ufalme huo.
Hey! Ufalme gani nawe?
Ndio maana walisema kuwa wanaume ni kama,
Ala, yamekuwa hayo.
ninakwambia tu Mabula, wewe huamka asubuhi na kuondoka, uliporudi unakula na kujimwaya sofani. Mimi na kazi za nyumba, nitafute cha kupika, niandae mapishi, nikupakulie, nikuletee mkononi, nikuletee maji, nikunavye mkono, kisha ambacho kiko mbele yako bado huwezi kula hadi nikwambie karibu mume wangu. Na ni kila siku, na bado nataka niupalilie usingizi wako kwa kufukuzia watoto nje.
Hey. Sasa jambo dogo kama hili linakufanya kunitolea lecture mzima. Mishi. Haya ndiyo maana ya ndoa hasa. Kufaana bwana ni muhimu katika ndoa.
Unapofanyiwa kila utakalo ni kufaana na si kinyume chake. Mwanaume bwana, hata sahani huwezi toa mezani mpaka mwanamke akuje aondoe mezani, ilhali wewe umekaa mguu ya nyingine hivi.
Eh?
Ni kana kwamba kusema kuwa mimi ndio bwana wa hii nyumba, ilhali wewe unaumia.
Sikiliza mke wangu. Mimi sitaki kuingilia hayo mambo madogo kwa maana ninataka uyafanye wewe. Mimi ninafanya makubwa makubwa kama vile ku
Kupiga maji na kurudi ukiwa hoi.
maji.
Maji mwenzangu, umehitimu katika ufundi wa maji. Karibuni unapata usogara katika maji.
Si kweli
Si kweli?
hata kidogo.
Nithibitishe.
Sawa.
Hebu simama wima.
Wapi? Ulevi uko wapi? Mlevi asingeweza kusimama.
Mabula, una hakika na unayosema?
Si umeona mwenyewe
Acha nione. Hebu simama wima na mguu mmoja.
eh?
Umeumia?
Kwani nimeanguka kutoka gorofani?
Kweli hakuna miba usio na utungu.
Hizi nyumba hii,
Nyumba imekufanyia nini?
hii nyumba ya kubabaisha humfanya mtu kupungua bila kukosa level. Nyumba yenyewe wasiwasi kama walioitengeneza.
Bila kibanda hiki ungeficha uso wako wapi? Ungejisitiri wapi? Umesahau mara? Mbona uwe mwepesi wa kusahau?
Sikiliza nikwambie, it's just a matter of time, na mimi nitakuwa where I belong.
Unapopastahili kuwa ni wapi? Iwapo hata mwiko wa kupika karibu tunaomba. Amka, toka kwenye ndoto bwana.
Mimi ninakuambia ukweli, wewe unaona ni bure, unaona yote kuwa ni mzaha.
Ukweli? Ukweli upi? Vile unasika ya jana kama ya leo. Hata ukuti haukubali kuyumbishwa na upepo bwana.
Huo ukuti una nini? Kila wakati ni ukuti, ukuti. Hata na hao watoto wajualo kuimba ni ukuti. Kwani hakuna nyimbo zingine za kuimbwa eh?
Watoto wanaimba tu nyimbo waupendao, kama ni ukuti wa mnazi au mengineo. Hayo ni mapenzi yao, na ama unaona kuwa mimi ndio niliowapangia?
Yamekuwa hayo tena.
Hayo ndio uliyoyaanza. Kama mimi ni mke, kwa maana ya mke, haungeniweka prefect wa watoto. Sijui ni class prefect, games prefect ama music prefect.
Hey, hey, mke wangu, Mishi, ninashindwa ni kwa nini mambo madogo yanakuchenga. Usipowapa hawa watoto uongozo, atawapa nani?
Mwongozo katika mchezo wa watoto.
Mishi, usidharau nguvu za nyimbo. Wanasema mwanzo wa ngoma ni lele.
Lele, tulicheza sana lele.
Ushindani wa namna hii hauwezi kutufaa kitu. Angalia muda wote umekuwa ni mabishano yasiyo na maana. Tumeharibu muda kwa kujibizana. Hivi ubishi utatufaa nini?
Mkuki wa nguruwe kwa binadamu mchungu. Ingekuwa ni mimi, ungenitafutia maneno ya kunitwangia, lakini sasa ni wewe, ni kupoteza muda. Haya,
Wewe mwanamke, umeona wapi mwanamke akiangalia mwanaume namna hiyo? Hata ukofi haupepesi. Naona kuwa siku hizi umeanza kuota nundu mgongoni.
Umeiona? Umeiona kweli? Mimi sio ng'ombe wala ngamia au kiumbe chochote kenye mfano wa nundu. Mimi bado bintiye Mayenga.
Ondoka hapa!
Kila wakati tukizungumza lazima useme ondoka. Hukuja kwetu miguu kwa njia, ila kuja kuniandama.
Mimi ninakuambia uambie hawa watoto kuwa sitaki kusikiliza huu wimbo wao. Badala ya kufanya hivyo, unaanza kuniletea hapa mjadala wa kiskuli. Huu mjadala na ukome, lao sivyo.
Maluba wani Wabula wanionyesha kidole hicho kimoja, hauoni ni mangapi wajinyoosha. Kura ya kidole nimeshinda mimi.
Ndipo unalolitafuta na utalipata.
Acha kunitisha, hayo ni ya zamani, leo mapya.
Eti ya zamani yamepita. Umeyaipitisha wewe ha? Umeyaipitisha wewe? Umeyaipitisha wewe ha?